Mtoro TV.
Musa Hemed bin Juma bin Hemed, katibu wa Mufti, Mheshimiwa Sheikh Yusuf Hussein Subki, mkuu wa chuo cha Mahad Nuri Sunna Al-Islami kilichoko Bunju, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Kitogo, Mheshimiwa mashekhe wa wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala, Temeke, Ubungo na siku hizi Kigamboni, Mheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria kwa ujumla wenu, mashekhe wa kata, mashekhe ambao ni maimamu wa misikiti, mashekhe wa taasisi mbalimbali nyingine na wadau wote na waalikwa wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa, kazi yangu sio ndefu sana, na si ndefu sana kwa sababu wote mlioalikwa kwenye semina hii na MDH kupitia Dr. David wote ni mashehe, walimu wa madaris, maimamu, wataalamu wa dini ambao ndio mmealikwa kwa ajili ya semina hii ili baada ya hapa mwende mkafanye kazi. Kwa hilo limenifupishia mimi kusema. Nataka kutoa maelekezo tu kwamba kama mnavyofahamu na nyinyi mmesoma kwamba Uislamu na karibu dini zote zimesimamia sana maslaha, zimesimamia maslaha ya namna mbalimbali yakiwemo maslaha ya afya kwa ajili ya maslaha ya mwanadamu. Kwa hali hii Uislamu haujazungumzia masala ambayo hayana manufaa kwa binadamu sana katika masala ambayo yana manufaa kwa binadamu, kama vile kuilinda afya ya asijiingize mtu katika jambo ambalo linaonekana litadhuru. Ninyi mnajua kwamba dunia nzima katika kipindi tulichokuwa nacho na ulama wa dunia nzima na hata katika mikutano mbali kwa mikutano mikubwa tunayoitumia katika kulinda maslaha watu na binadamu, na sikwambii Waislamu wasiumiza au yatawadhuru. Ni aya maarufu sana, wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu, Al-Baqara 195, wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu, mpaka mwisho. Msiingize mikono yenu kwenye maangamivu, maanake msijidhuru wenyewe, msijidhuru wenyewe. Kisha akaunganisha Mwenyezi Mungu kusema wa ahsinu, na tendeni wema, fanyeni mambo ambayo yana maslaha, yana manufaa. Kwa maelezo haya yaliyo katika aya hii yanatuonyesha umuhimu wa kupanga utaratibu wa maslaha ya afya na maslaha mengine kwa ajili ya wanadamu. Kwa ajili hiyo sasa, kwa sababu nyinyi ni viongozi, ni mashehe, nyote mnawajua, wanawake ni mashehe zangu, mnafanya kazi kubwa siku zote katika hotuba zenu, katika Aljumaa, Katika Idi, katika hafla mbalimbali, hadhara mbalimbali, mnasimama nyinyi kwa ajili ya kuzungumza mambo ya maelekezo kwa watu wetu. Nendeni mkasimame, nendeni mkasimame, mwafundishe watu kutumia zile membari mlizonazo, kutumia hadhara mtakazokuwa mnapata nafasi ya kusema katika hutuba zenu, katika darasa zenu pia, na hata vipindi mnavyovipata katika maredio, katika ma TV. Nendeni mkazungumze masala ambayo yanajenga maslaha kwa watu wetu, na hasa jambo hili ambalo liko la sasa ndio kadhia saa, ndio current issue. Tuitazame namna gani hali tuliyokuwa nayo katika upande wa ugonjwa huu mkubwa ambao ni jaiha uliojitokeza katika dunia nzima. Kama mnavyokumbuka, mimi na nyinyi tumesemea sana juu ya masuala ya corona kule nyuma. Tuendelee, maana mpaka sasa hivi hatujaambiwa kama corona imekwisha. Mpaka sasa hivi tumeambiwa tu ina takhfifu kidogo, na kwa sababu tuko katika kutahadhari, tuendelee na kuwafundisha na kuwaelimisha na kuwaelekeza watu wetu juu ya umuhimu wa kuendelea kujikinga na corona, na vile vile kuweza kuingia katika swala ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale alipozindua chanjo. Na kama mnakumbuka alipozindua chanjo, na mimi ndio siku ile ile nilichanja na watu wengine walichanja, kwa sababu ya kile ambacho kimeelezwa na mganga wetu mkuu hapa Dr. Rashid, wasiwasi wa watu kwamba kishachanja inawezekana ikatokea ukapoteza uume, ukapoteza nini, watu hupati watoto tena. Mambo kama haya yalipelekea watu wengi kupata woga kwamba sasa kama ni hivyo tena basi kuna haja gani ya kuchanja? Unachanja afu unapoteza uume, sasa kuna haja gani? Watu wakakimbia. Ilikuwa ni hofu kubwa sana, lakini walillahi alhamdu, ni kweli majaribio yaliyofanywa tangu kumeanza kuchanja, watu tumeanza kuchanja mpaka leo hakuja kutokea madhara makubwa kama ambavyo ilikuwa inafikiriwa, na karibu wengi ambao tumechanja nadhani tumesimama vizuri mpaka leo, walillahi alhamd. Hii ni uthibitisho wa kwamba chanjo haina matatizo. Wataalamu wetu hawa waganga tulionao, madokta hawa wameshakaa vizuri na kuziangalia zile chanjo zinazotufaa. Tukubali situdhurike juu ya na baadaye tukawa katika hali mbaya. Kwa hiyo zimefanyiwa uchunguzi wa kina na zimeonekana kwamba ni nzuri, zinawafaa Watanzania, zinawafaa Watanzania na zinakubalika. Nadhani hii chanjo mnaita nini? Johnson?
Johnson.
JJ. Basi hii chanjo ni nzuri sana kwa wale waliochanja, na mimi nimechanja hii, wala haina tabu ukifika. Nadhani hata katika mambo yetu ya hija hii ndio inatakiwa zaidi. Hii ndio inatakiwa zaidi. Na haina matatizo, maana hata kwa wenzetu wanaitumia na nini, ni chanjo nzuri. Na chanjo nyingine ya pili ndio hii iliyotajwa, inaitwaje sijui? Pfizer. Kadhalika pia nayo haina ubaya wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi nataka kumpa maelekezo tu, kwa sababu hii kazi ya kusema na aya na hadithi, nyinyi kila kitu mnafahamu, mtajua hadithi gani inafaa na aya gani inafaa katika kuelezea. Nimekumbusha tu juu ya hii aya ambayo imekubalianwa dunia nzima, wala tulqu biaidikum ila tahluka, kuonesha kwamba haturuhusiwi kumbe na dini kujiumiza wenyewe, kujidhuru wenyewe, kujiangamiza wenyewe, haturuhusiwi. Tunachoruhusiwa sisi ni ile wa ahsinu, kutenda wema, kufanya mambo yawe mazuri, kulifanya jambo liwe zuri, kama hivi kuamrisha watu na kuwaelekeza wachanje na kuwaelimisha kwamba chanjo haina matatizo, na Uislamu unakubali vitu kama hivyo. Na kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imamu Tirmidhi, wote tunaifahamu, ya ibadallah, Mtume amesema tadawau fa inna Allaha lam yadha da'an illa wada lahu shifaan.
Hadithi inaeleweka, tafsiri kwa maslahi ya vyombo vya habari na wataalamu wengine, si kwa maslahi ya mashekhe wao wameshanielewa anazungumza nini na Mtume kasemaje. Enyi waja wa Mungu, fanyeni dawa, kwani hakika Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila amewekea pozo, isipokuwa kifo tu. Illa sam, asam maana ni almaut, isipokuwa kifo peke yake. Maana kifo hakiji kwa sababu ya kuumwa, chaja tu kwa sababu wakati umekwisha. Ukifika wakati umekwisha, basi utaondoka, lakini si kwa sababu ya nyingine yote. Kwa hiyo Mtume anatuhimiza tufanye dawa. Mwenyezi Mungu ugonjwa wote alioteremsha katika hii dunia una pozo yake, una dawa yake. Yaani hata ugonjwa huo umetokana na nani au umetokana na kitu gani, basi dawa yake ipo. Katika hadithi nyingine amesema alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Yaani kuna ambao wameijua dawa na kuna ambao hawakuijua dawa, katika tafsiri ya ufupi. Kwa hiyo wataalamu wamefanya kazi kubwa ya kuhangaika kuijua dawa. Dawa zimepatikana na tunaendelea nazo. Sisi ni kushikamana na masharti na kuendelea kuwahimiza watu wetu kuchanja. Hata ukiangalia katika vitabu vikubwa kama hata Majmuu al-Fatawa pia utaona namna ilivyoelezea masuala ya kuilinda afya. Na nyinyi mnafahamu kwamba wanasema wanazuoni kwamba hifdhu sihhati wajibun, kuilinda afya, kulinda afya yako ni wajibu, sio swala la khiari ya kuona jambo la unaweza ukafanya au usifanye. Ni jambo la wajibu. Ukishaambiwa jambo ni wajibu, maana yake ni jambo la lazima ulifanye, kuilinda ile afya yako. Ukiwa na afya nzuri utaweza kufanya ibada zako vizuri, kwa sababu mwili wako una afya nzuri, unaweza kufanya ibada nyingi, unaweza ukasimama usiku kwa muda mrefu mpaka ikawa hali yako ni nzuri, umejipendekeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ile afya ulionayo. Unaweza ukasoma Qur'ani msafu mzima kwa siku chache, unaweza ukafanya ibada ya dhikri kwa idadi kubwa, unaweza ukakaa sana kama ndugu yangu Sheikh Subki ambaye ni mtaalamu wa kukaa sana kusomesha bila kuchoka. Siha, ile afya ikiwa nzuri, basi ala kulli hal utaweza kufanya kazi hata kusomesha kwa muda mrefu, kwa sababu afya ni nzuri. Lakini hata katika mambo ya kilimwengu, katika uchumi, unaweza kufanya kazi kwa nguvu ukapata kipato kikubwa kutokana na ile afya uliyokuwa nayo. Unaweza kama ni mwandishi wa vitabu ukaandika sana, ukapekua sana, kama ndugu yangu Sheikh Maadhi pale ni hodari wa kuchungulia chungulia na kuandika andika sana. Hayo yote yatakuwa yanakamilika pale itakapokuwa afya ni nzuri. Na unaweza ukawa imamu mzuri, ukawa vizuri, kama mwanangu hapa Walidi, ana hutuba nzuri, anazungumza vizuri, watu wanapenda hutuba zake, lakini ni pale itakapokuwa afya imekamilika. Kwa hiyo swala hapa ni swala la afya. Je, afya inakusemwa ndani ya dini? Kuna maelezo yoyote katika dini yanayozungumzia afya? Nimeeleza kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika, ni dini inayokwenda na mazingira, ni dini iliyokuja kwa ajili ya maisha ya binadamu, imelinda mpaka maslahi ya wanadamu, maslahi ya mtu. Yuko shekhe mmoja Ahmad bin Ibrahim ametunga kitabu chake anakiita Inayatul Islam bi Sihhatil Insan. Inayatul Islam bi Sihhatil Insan. Kaeleza sana juu ya masala ya namna gani Uislamu umezungumzia juu ya kulinda afya ya mtu na kuchunga chunga afya na kujiangalia angalia. Ndio maana ikawa haitakiwi mtu leo atengeneze kitu ambacho kinaweza kumdhuru. Tunatoa mfano mmoja, kuna ile inaitwa sadu dharia katika mambo ya usuli fiqh. Sadu dharia ni jambo ambalo linatakiwa litazamwe kwamba jambo hili lina maslahi gani. Kwa mfano, kuchimba kisima si jambo zuri we mashekhe, na katika sadaqatun jaria nzuri, na tunaona matajiri wengi wanakimbilia katika kuchimba visima, na mpaka leo tunao mashirika mengi ya kuchimba visima. Lakini je, kisima kichimbwa mbele ya mlango wako kitafaa? Hakifai, pamoja na hizo fadhila zinazopatikana kwa kisima kusaidia maji, lakini kimechimbwa mbele, watoto watakuja kuingia ndani ya maji, watakuja kutumbukia kwenye kisima, kitakuwa hakina faida yoyote pamoja na huo uzuri wa kisima. Kwa hiyo saddan lidharia, kile kisima hakifai, lazima kiondolewe. Sasa sisi lazima tuangalie Kwamba ni kitu gani kinachotufaa leo kujikinga? Ni kuchanja. Ni kuchanja. Tuchanjeni kwa ajili ya ugonjwa huu wa corona, na kama hivi hatujulikani kama kunaweza kukaja corona ya mtindo mwingine ukawa ni corona yenye nguvu zaidi, lakini kumbe sisi tushajichanja. Tumekishachanja, hata itakuwa na kasi kiasi gani haitakuwa na nguvu kama ambavyo ingetukuta hatukuchanja. Kwa hiyo saddan lidharia, sisi ni kuchanja. Tufanye kazi ya kuchanja, na nyinyi mashekhi mfanye kazi ya kuwahimiza watu wachanje. Hili ndio jambo ambalo kwamba lililokuwa kubwa kuifanya. Tembeni na ile hadithi inayosema man asbaha minkum muafa fi jasadihi wa aminan fi sirbihi wa indahu qutu yaumihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Hadithi inasema, irejeeni alafu muifanyie kazi sana kule. Ambaye amepambauka miongoni mwenu ana amani katika makazi yake, fi sirbihi, katika makazi yake. Wengine waifasiri fi sirbihi kwa wanawe na familia yake, ana amani kwa wanawe na familia yake. Au ana amani kwa tafsiri nyingine katika makazi yake, nyumbani kwake anakokaa, ana amani, hana hofu ya adui, hana hofu ya kuumizwa, hana hofu ya kuuawa, hana hofu ya nini. Kisha akawa ni muafa fi jasadihi, maana ana afya katika kiwiliwili chake. Mwenyezi Mungu amempa afya nzuri katika kiwiliwili chake, ni mzima, ana uzima katika mwili wake. Wa indahu qutu yaumihi, inajulikana, na ana chakula cha siku yake, anajua tonge atalipata wapi, atapata wapi maji, atafanyaje. Huyu fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Tafsiri ya haraka ni kama kwamba dunia yote kapewa yeye, jinsi ambavyo amekuwa na neema, ana neema ya amani, ana neema ya afya. Sasa ukiwa na neema ya amani afu ukawa na neema ya afya, Mtume anasema kama kwamba hii dunia umepewa wewe, hii dunia yote umeambiwa, hii dunia hii ni yako wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu viwili tu. Kitu cha kwanza ni ile amani katika familia yako au nyumbani kwako, na ukawa una uzima, maana yake unapewa neema ya afya. Maana yake anatufundisha Mtume, lindeni afya zenu, lindeni afya zenu, tengenezeni mazingira ya amani katika miji yenu. Ndio maana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hapa. Tembeeni katika khutabu zenu, waeleza watu maneno ya namna hiyo ili wapate kuelewa umuhimu. Kuna watu wanaodanganya watu kwamba Uislamu haujazungumza chochote wala dini haijazungumza chochote. Dini ndio kila kitu. Hata haya yanayozungumzwa na wataalamu haya ni mambo yaliyotolewa katika dini. Yote mambo yameshajaliwa na hata moja. Hebu niambie ni lipi? Alafu mimi nitakwambia hakuna. Kama ni uchumi, Uislamu umezungumza uchumi na dini zote zimezungumza uchumi. Sasa leo tuna mtaalamu ana degree, ana PhD ya uchumi, Si ndio ule sisi tuliosoma katika dini? Hata Mtume si amesema man iqtasada aghnahu Allah wa man badhar afqarahu Allah. Al-iqtisadu fi nafaqa nisfu al-maisha. Zote ni hadithi. Anasema mwenye kutumia wastani, yani mwenye kutumia ana economize katika maisha yake. Mwenyezi Mungu anamtajirisha. Maana hatumii ovyo, anatumia kwa utaratibu wa kuangalia uchumi wake ukoje. Na anasema kutumia kuchuma, kuchuma ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana katika jamii. Na Mwenyezi Mungu amezungumza aya nyingi huko. Katika afya Mwenyezi Mungu amesema. Alafu fasirini, kuna tafsiri ya mwanachuoni mmoja katika kitabu chake anaita Al-Hadyu Sihi fil Islam. Yeye ameleta tafsiri ya kimazingira. Kwa mfano ile aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara mpaka mwisho, wakhudhuha an-nas wal hijara uiddat. Na anasema ile ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, ndio napataka hapa. Mimi nataka hapa tu, kule mtamaliza wenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ni mambo ya akhera, kuwafundisha watu tabia nzuri, namna ya kumcha Mungu, namna ya kujiepusha na maasi, ili watu wakapate kuokoka na adhabu ya Mungu. Ndio maana yake. Lakini ukifasiri katika tafsiri ya kimazingira, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, hata katika jambo hili la afya inaingia hii, namna ya kuwakinga familia yako na moto. Moto hapa maana yake ni majanga, na katika jumla ya majanga hapa ni magonjwa, magonjwa mabaya yenye kuweza kumkitimiza mtu.
Yenye kuweza kumwangamiza mtu, ni nara vile vile, ni moto. Sasa utakinga vipi familia yako? Na hii aya imekuja kwa ajili ya kuwalinda familia. Ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, nyinyi wenyewe na familia zenu, kuwakinga na moto, moto huo wa akhera, kwa kuamrisha kucha Mungu na kujiepusha na maasi na kutenda wema. Lakini kuna moto wa dunia. Moto wa dunia ni upi? Maradhi, umaskini, yote hayo ni moto wa dunia. Inatoka lazima familia zetu tuzikinge. Tuzikinge familia zetu na moto wa dunia ambao ni maradhi kama haya tunayosikia, kwa kuwahimiza watu namna ya afya na kuishughulikia miili yao kwa kupata dawa. Na kwa sasa tupateni chanjo ya corona. Na shirika hili la MDH limefanya jambo zuri sana kutuletea semina hii. Niwapongeze kwamba mmefanya jambo kubwa, Dr. David pamoja na mganga wetu mkuu Dr. Rashid na wenzenu wote mlioshirikiana. Semina kama hizi sio moja, zileteni kwa wingi. Leteni kwa wingi na posho zenu ziwe kubwa kutokana na mashekhe. Utawaona watakaposharuka hawa. Mimi nimesema hapa. Wanasema kweli kweli kuliko mimi. Watasema hao mpaka nyinyi wenyewe mtaona raha kabisa. Mtaona raha na kila kitu kitakwenda vizuri. Kuna wasemaji hapa ukimpa hii maiki hii atazungumza mpaka semina atamaliza yeye. Kwa hiyo fanyeni vitu vya namna hiyo ili tuweze kuliokoa taifa letu la Tanzania kupitia mashirika yenu haya makubwa. Mengi niache, niwarudishie mashehe, waalimu wa madarisi, maimamu, mashehe zetu wa wilaya, makhatibu wetu mnaotoa hutuba katika misikiti yetu na maeneo mbalimbali. Kafanyeni kazi ya kuwahimiza watu kuchanja chanjo hii ya corona kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ya wataalamu wetu, ili tuweze kuiokoa jamii hii. Na sisi kama mnavyofahamu, tukizungumza tuzungumzi kwa ajili ya Waislamu tu, tunajizungumza kwa ajili ya Watanzania, wote. Maana dini hailingani, hatuishi peke yetu katika Tanzania. Tunaishi na wasiokuwa Waislamu, tunaishi mpaka na wapagani, watu wa dini nyingine mbalimbali, watu wasiokuwa na dini kabisa. Siku moja tulikuwa Mwanza, sasa akatokea mtu mmoja, ukimuona ni mtu mutaghatirisu hivi, ana kama kiburi hivi. Yeye alipofika zamu yake ya kusema, alizungumza mwanadini mwenzangu, askofu mmoja alizungumza, amemaliza akapewa yeye kabla yangu mimi, akasimama huyo bwana naye akazungumza. Yeye ni hana dini, yeye hana dini. Kufika yeye baada ya kuzungumza mada akaingia tu moja kwa moja kucrash dini, dini nini bwana? Masala ya dini, mimi sina dini. Dini haina maana yote, haina mpango wote. Unamwabudu mtu muelewe ametoka wapi? Wanatokea wazungu wanakuja kuzungumza kitu, ndio hao Wakristo hao. Wanatokea Waarabu wanakuja kusema sema wajanja wajanja wa Kiarabu wajanja wa Kizungu wametuletea dini hapa. Hakuna chochote shekhi. Wale maaskofu wakakasirika, wale wanatoka jasho. Na mimi huku natetemeka. Anasemaje sasa tunanong'onezana? Mheshimiwa askofu anasemaje? Hili jitu wameletaje kwanza? Maana kilikuwa ametuita watu wa dini. Huyu naye vipi? Kaambia nyamazeni. Niliposimama mimi nikaeleza eleza, afu katikati nikasema jamani, tusikasirike waheshimiwa maaskofu na watu wa dini wote mliopamba ndani, mashehe na nini, tusikasirike juu ya maneno aliyozungumza bwana mkubwa hapa kwamba hana dini na akatupiga watu wa dini. Lakini mimi mbona ninamuona hana dini? Watu wakashtuka. Mimi ninamuona hana dini. Kule kutokuwa na dini ndio dini yenyewe. Dini yake ni kule kutokuwa na dini ndio dini yenyewe. Hana muongozo, amekaa hivi vijitujitu tu duniani la ovyo ovyo. Ule ovyo ovyo ndio dini yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunazungumza kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya afya ya Watanzania, maana tunaishi watu wa sampuli mbalimbali, Waislamu, watu wa dini nyingine, watu wasiokuwa na dini vile vile, hizo ndio dini zao pia nao tunaishi nao, lazima tuwahimize juu ya swala la afya. Na ni vizuri mashehe kufanya pia huko chini semina ndogo ndogo, hadhara zile maalumu, mada maalum tunazitengeneza kwa ajili ya watu wetu, waeleze watu juu ya umuhimu wa swala hili la corona na majanga mengine kama haya. Na kama mnafahamu siku hizi kuna mmomonyoko wa maadili, kuna nini, kuna mambo mengi ambayo hayo yote Natakiwa mwafanyie kazi insha Allah taala. Naomba mashekhe wa mikoa, wilaya, kata, maimamu mrudi baada ya kupata mtakayoyapata katika semina hii kama itakavyotolewa na wataalamu wetu waliochaguliwa kutoa mada mbalimbali. Baada ya hapo mwende mkafanyie kazi mkirudi makwenu, ili tuweze kufanikiwa juu ya swala letu hili. Mwisho ni mshukuru mganga mkuu kwamba ni kweli nilimuona katika lile kongamano la kasida juu ya swala la masuala haya ya corona. Uliweza kushiriki vizuri na mimi nilipata ghafla, maana walishtukiza vijana wa kina Pembe kufika, nikakuona, nikaona watu wengine, nikaona da, nimefanya jambo zuri sana. Na sisi tunashirikiana, sisi siku zote mshirikiana na sisi vizuri, msitutupe watu wa dini mkono. Dini ni sehemu kama nilivyosema kwamba sisi watu wa dini tunaingia kila sehemu. Utuingize katika tiba tumo, katika uchumi tumo, katika kutafuta mali tumo, katika kila kitu tumo, mpaka katika mambo ya utalii tumo. Katika yani ukiwaambia masheikh tengeneza mada ya utalii, kesho unasikia unaona raha jinsi wanavyoweza kuzungumzia. Kwa hiyo sisi tushirikishe katika kila jambo ili nchi hii iweze kwenda. Baada ya kusema hayo, ninawatakia semina njema na salama na ya usikivu na ya kuweza kupata maneno ya kwenda kuyafanyia kazi. Lakini mwisho ninazindua rasmi semina hii. Ninasema kuwa semina hii nimeizindua. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.